Habari za leo, habari za Jumatatu, mtoto wa Mungu. Karibu katika tafakuri ya neno la Bwana katika siku ya leo ya Jumatatu. Bwana ni mwema, tunamshukuru kwa jinsi alivyokulinda katika weekend yote hadi siku ya leo. Katika siku ya leo ya Jumatatu, nakukaribisha sana katika somo linalosema kuwa Mungu anaona, Mungu ana hisia na Mungu anaona. Linajengwa kutoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 9 na lile fungu au aya ya 4 ambayo linasema, neno la Bwana linasema, akaanguka chini akasikia sauti ikimwambia, Sauli, Sauli, mbona waniudhi? Tuombe. Baba yetu, katika jina lako Yesu Kristo, na kusihi ukatufundishe katika asubuhi ya leo. Tuko tayari kusikia Baba, na ukasikie maombi yetu katika jina lako Yesu Kristo, amen. Sauli aliwatesa sana watu wa Mungu, aliwatesa sana Wakristo. Baada ya Yesu kuwa amepaa mbinguni, Wakristo wameongezeka. Yeye alikuwa akiwafuata na kuwatesa, akiwafunga magerezani na hata kuwaua wale waliomwamini Yesu baada ya kuwa Yesu amepaa mbinguni. Sauli alikuwa akiwaua. Akiwa njiani kwenda Dameski, baada ya kuwa amepata kibali cha kwenda kuwakamata na kuwaleta Yerusalemu, alipigwa na mwanga mkali sana. Mwanga mkali kutoka mbinguni ukampiga, akaanguka chini. Alivyoanguka chini ndipo akasikia sauti. Sauti ikimwambia, Sauli, Sauli, mbona unaniudhi? Alimuuliza yule aliyekuwa anamuuliza, kwa sababu sauti tu ilikuwa inasikika, lakini hakuonekana mtu. Akasema, u nani wewe Bwana ninayekuudhi? Nayo sauti ikasema, mimi ni Yesu Kristo, mimi ni Yesu unayeniudhi. Wote waliokuwa naye waliisikia ile sauti. It was loud and clear, lakini hawakuona mtu. Yesu Kristo bado anafanya kazi, anafanya kazi, na uwepo wake, uwepo wa Mungu hapa duniani upo na ni halisi kabisa. Mchungaji mmoja kutoka Afrika Magharibi ambaye ana cheo kikubwa tu katika mojawapo ya makanisa ya Mungu hapa duniani kwa sasa. Huyu bwana amekuwa akilalamikiwa na amekuwa akitoa mafundisho ambayo yanapinga mafundisho ya Mungu. Amekuwa anapinga baadhi ya mafundisho akidai kwamba yale mafundisho yasihubiriwe yaliyoko katika Biblia na hasa katika kitabu cha Ufunuo, kwamba yasihubiriwe ili kuweza kuweka mahusiano mazuri kati ya dhehebu na dhehebu, madhehebu ya Kikristo. Neno ambalo limeandikwa katika kitabu cha Mungu, lakini anakataza yasifundishwe kwa sababu yataleta mtafaruku kati ya madhehebu hadi madhehebu. Na Mungu amechagua watu wake ambao amewatoa katika giza kubwa. Amewatoa katika giza akawaleta katika nuru ili waweze kuzitangaza sifa za Mungu, waweze kuyabeba yale maneno ya Mungu kama yalivyo, tofauti na Ibilisi ambavyo anataka kuyapotosha. Wakati wote katika vizazi vyote Mungu amekuwa anajitwalia watu ambao amekuwa anawapa ujumbe maalum mahsusi kwa ajili ya kile kizazi. Aya ya 7 ya Matendo 9 inasema, akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Msujudieni yeye aliyeziumba mbingu na nchi na bahari na chemchem za maji. Huyu mchungaji ambaye ametokea West Africa lakini yuko Marekani na ni kiongozi mkubwa, mmoja wa viongozi wakubwa katika kanisa mojawapo ambalo limepewa ujumbe wa Mungu, akawa anasema kwamba hili limeshapitwa na wakati, kwa hiyo ana discourage pamoja na mafundisho mengine mengi yaliyo katika kitabu cha Ufunuo. Lakini Mungu hakufurahishwa naye, kwa sababu Mungu ametoa ujumbe mahsusi kwa ajili ya kanisa.
liweze kuitangaza Injili, liweze kutangaza ujumbe huu wa siku za mwisho. Na siku za mwisho ndio hizi. Sasa ujumbe ule hautangazwi, huyu anahafifisha ule ujumbe usitangazwe. Na ni mtumishi wa Mungu na ni mchungaji. Mchungaji huyu alikuwa amepanga kufanya mafundisho katika jiji la Florida, katika mji wa Florida, jiji la Florida kule Marekani, katika mwezi huu wa 5. Matangazo mengi yakawa yamesambaa kila mahali. Baada ya kuwa matangazo yamesambaa kila mahali, na akiwa njiani sasa zimebaki tu siku mbili ili kwamba effort ile kubwa, mkutano ule mkubwa uweze kufanyika katika jiji la Florida kama ilivyokuwa kwa Paulo. Mchungaji huyu wa kanisa hili lililopewa ujumbe wa mwisho katika dunia hii, mchungaji huyu akapatwa na tatizo kubwa akiwa anajiandaa kwenda, akiwa njiani, kila kitu kiko tayari, akapatwa na heart attack, akapatwa na shambulio la moyo. Mchungaji huyu kwa jinsi ninavyoongea hapa sasa hivi amelazwa katika hospitali ya Johns Hopkins iliyoko Baltimore kule Maryland, Marekani. Shetani hupandikiza agents wake ili kuzuia ukweli wa neno la Mungu. Kuna madhehebu ambayo yamepewa ujumbe wa mwisho, yamepewa ujumbe wa mwisho wa kuandaa watu wa Mungu kukutana na Yesu Kristo ambaye yuko karibu sana kuja. Lakini shetani anaweka mapandikizi katika himaya hii ya watu wa Mungu ambao wanakwenda kule na kuhafifisha zile jumbe ambazo Mungu katika siku hizi za mwisho alipenda ziwafikie watu wake. Watu hao wapo wengi. Mchungaji huyu alikuwa analizuia kanisa lisihubiri baadhi ya hizi jumbe kwa wanadamu ili kulinda mahusiano kati ya haya madhehebu ya Kikristo. Juzi nimemwona askari polisi mmoja wa hapa hapa Tanzania, kwa sababu Yesu anasema endapo wewe wanadamu hawatalihubiri neno lake, basi mawe yatalihubiri. Nimemwona askari polisi mmoja wa jeshi la polisi la Tanzania akihubiri Injili. Kisa cha mchungaji huyu anayepigania uhai wake sasa hivi kitufundishe kuwa Mungu ni halisi na Mungu ana feelings kama wewe ulivyo na feelings unapokosewa. Tofauti tu ni kwamba Mungu ni mpole sana na mnyenyekevu sana, na Mungu anaona na yupo halisi. Hata makanisa na watu walioko ndani ya makanisa hayo wanapokuwa wanaamua kuhafifisha zile jumbe ambazo Mungu anataka wanadamu waweze kuzipata ili kuandaa kwa ajili ya marejeo ya Bwana Yesu Kristo katika kipindi hiki, Mungu anawaona. Na wale ambao wanawarudisha wale watu ambao wameitwa kutoka katika giza kwenda katika nuru ya Bwana, anasema wonderful, wonderful light, marvelous light. Wanataka tena wawarudishe kule kwenye giza, kuwarudisha kwenye taasisi zao, kwenye taasisi za zamani zenye giza, kwenye mazoea ya zamani yenye giza. Watu ambao Mungu ameshawaita na kuwatoa katika giza nene, akawaonyesha nuru yake. Mungu anawaona kama alivyofanya kwa Paulo, hawezi akawaacha kama msipotubu. Hawezi akawaacha salama nyinyi pamoja na vizazi vyenu. Mungu hawezi akawaacha salama. Mungu amewaita watu wake kutoka katika giza nene, amewaleta katika nuru ili waweze kuyatangaza matendo makuu ya Mungu, waweze kutangaza, waweze kumpa Mungu utukufu, waweze kuleta nuru katika dunia. Nyinyi mnawachukua na kuwarudisha katika giza. Mungu anaona, kama alivyofanya kwa Paulo, kama ambavyo amefanya kwa huyu mchungaji Ambaye sasa amelazwa katika hospitali ya Johns Hopkins Baltimore kule Maryland. Mungu atafanya kwenu